Naitwa mhifadhi mwandamizi Fredi Mgeni ambaye ndio mhifadhi misitu wilaya ya Mbozi. Leo tulikuwa na wasaa mzuri hapa na wenzetu wa jeshi la magereza. Tumefanya zoezi la upandaji wa miti na niwapongeze sana, nitumie fursa hii kuwapongeza sana wenzetu wa jeshi la magereza kwa kuliona hili. Kwa tumepanda miti ipatayo 2000 katika eneo lao, lakini pia kwa kushirikiana nao zoezi hili limekuwa ni endelevu, kila mwaka tunafanya zoezi hili. Kwa sisi kama wahifadhi wa misitu tunawapongeza sana jeshi la magereza kwa kuliona hili, na tutaendelea na mikakati mingine kwa sababu imekuwa ni sehemu ya mkakati wa kukabiliana na changamoto ya uharibifu wa mazingira, lakini pia ni sehemu ya mkakati wa kukabiliana na changamoto tulionayo ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo zoezi limefanyika vizuri na tumekamilisha zoezi hili. Jumla ya miche ya miti tuliyotoa kwa jeshi la magereza hapa wilaya Mbozi ni 2000, lakini pia tunatoa wito kwa taasisi zingine za serikali pamoja na taasisi binafsi, watu binafsi, makampuni, vikundi ambao wana maeneo yanayofaa kwa upandaji, wanakaribishwa sana katika bustani yetu ya miti ya TFS. Miche ya miti bado inapatikana kwa wingi, kwa hiyo wanakaribishwa sana kuja kuchukua miche ya miti kwa ajili ya kuendeleza programu mbalimbali za upandaji wa miti katika wilaya ya Mbozi na mkoa wa Songwe kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mrakibu msaidizi wa magereza Nexon Kibona, ni kaimu mkuu wa gereza. Awali ya yote mimi labda tu niseme kwamba niwashukuru sana watu wa TFS kwa sababu tulishapewa mikakati kwamba kila gereza liweze kupanda miti ya matunda, mbao na miti mingineyo ya vivuli. Lakini tunawashukuru TFS kwa sababu wameweza kutupatia miti 1000 ambayo tumeshaipanda 1050 leo hii, lakini tumeambiwa kwamba tunaenda kuongezwa miti mingine 1000. Kwa hiyo nawashukuru sana watu TFS kwa sababu tulikuwa hatuna sehemu nyingine ya kuweza kwenda kuipata hii miti.
Naitwa Wadres Halima kutoka Jeshi la Magereza Mbozi. Tumepokea miti kutoka TFS leo zaidi ya 2000 kwa ajili ya gereza letu, na tumeipanda tayari miti hiyo kwa ajili ya kupata faida mbalimbali za upandaji miti hiyo. Kwa mfano, ina faida za kiuchumi kwamba tunaweza tukakata tukapata mbao, tukapata mazingira mazuri, hali ya hewa nzuri, inasaidia kupunguza mmomonyoko wa ardhi na faida nyingine nyingi nyingi za kuwa na miti hiyo. Sisi tu binafsi tunahamasisha watu mbalimbali waende wawaone TFS kwa sababu miti ni bure, miti haiuzwi na miti ina faida nyingi.